Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amarana biibadatihi fi kulli waqtin wa hin wa ja'ala mudawamata al-a'mali salih sababan najati was-sa'ada. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabati ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuchukue fursa tena kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kutekeleza salatul Jumaa. Hii yote ni taufiki yake Allah. Kwa uchache wa shukrani tusemeni sote alhamdulillah rabbil alamin. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu. Ndugu Waislamu, hatuchukui muda mrefu kwa sababu khutba imeelezwa kiufasaha na kila mmoja ambaye alikuwa macho ameelewa. Kama alivyosema mwenyewe khatib, ni takmila, ukamilisho fil khutbati almadhiya, katika khutba iliyopita, kwa maana Ijumaa iliyopita. Leo alikuwa anakamilisha, lakini ukamilisho wake akahudhurisha kuvichunga na kuvilinda viungo saba, na viungo hivyo kila mmoja Allah amemruzuku anavyo. Kwa hiyo ni wewe sasa kuzingatia khutba ukavilinda viungo ambavyo Allah ameviweka katika mwili wako. Ni neema, lakini ukivitumia vibaya ni hasara kwako. Mwenyezi Mungu tunamwomba atutie katika kuvitumia viungo katika neema na atulinde katika mambo ya maasi. Ndugu Waislamu, hutuba inaendana na aya iliyo katika suratu Al-Fatir. Hii suratu Fatir bila shaka aya ya 10, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kipande tu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim. Kwake yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala hupandishwa neno jema, neno zuri. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu, kwake yeye tu Allah hupandishwa neno zuri. Wal amalu salihu, na matendo mema, yarfa'uhu, huwa anayatukuza. Sehemu hii ya aya utaona kwamba ndiyo hutuba hii. Viungo vyako unapovitumia katika khairati ndio umetenda amalu salih ambayo yarfauhu, Mwenyezi Mungu huitukuza, na vile vile alkalimatu tayyiba, neno zuri ambalo umelisema. Imamu hapa au khatibu kasema ulimi tuutumie vizuri, macho tuyatumie vizuri, masikio na viungo vingine. Kwa hiyo aya hii utaona imeoana na khutba hii ya Imam, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu salihu yarfa'u. Tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, mwezi ambao mafaili yetu yanapandishwa. Mafaili haya kuna ya kila siku, kuna ya kila wiki na kuna ya kila mwaka. Sasa la mwaka ndio katika mwezi huu wa Shaaban. Mwezi huu wa Shaaban mafaili yetu yanapandishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yapandishwe mafaili yetu ili hali tunamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokaririwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawa an-Nasa'i, hadithi ambayo ameipokea na akaithibitisha Imamu an-Nasa'i, lakini an Usama, kutoka kwa sahaba Usama ambaye huyu sifa yake ni hibbu Rasulillah, kipenzi wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika wapenzi wa Mtume ambaye alikuwa anawapenda sana basi ni Usama. Huyo Usama aliuliza kama swali la kushangaa kumuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sahaba Usama anasema nikasema, kwa maana nikamuuliza, lam araka, sijakuonapo wewe, tasumu, unafunga, min shahri min ash-shuhur, mwezi wowote katika miezi, ma tasumu min Shaabana, vile unavyofunga katika mwezi wa Shaaban, sijakuonapo. Maana mwezi wa Shaaban unafunga sana, kama riwaya nyingine alizopokea Mama Aisha kwamba Mtume alikuwa anafunga siku nyingi katika mwezi huu wa Shaaban. Sasa Usama alimuuliza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba sijakuona unafunga katika mwezi wowote miongoni mwa miezi vile unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu Usama tu, akaujibu umma wa Kiislamu. Qal, Mtume akasema, dhaka shahrun, huu ni mwezi, yaghfulu nnas, watu hughafilika sana, anhu, kutokana na mwezi huo. Akaufafanua baina Rajaba wa Ramadhan, ambao katika Rajab na Ramadhan, huu Shaaban, huu mwezi hughafilika sana watu. Khalafu akaendelea kusema wa huwa, na huo, shahrun, ni mwezi, turfa'u fihi al-a'mal, hunyenyuliwa matendo, ila rabbil alamin, kwenda kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Fa uhibbu, mimi Muhammad napenda, an yurfa amali, yanyanyuliwe matendo yangu, wa ana swaim, na hali ya kuwa mimi nimefunga. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeingia mwezi wa Shaaban, hata siku moja bado hujafunga, ni hatari. Huyu aliyofutiwa madhambi yote alikuwa anafanya hivi katika mwezi huu wa Shaaban, na wanawachuoni wakasema hii hikma ya kufadhilisha mwezi huu lilistidad, kwa ajili ya kufanya maandalizi, liliqai shahr Ramadhan, kwa ajili ya kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakithirisha sana kufunga ili kufanya maandalizi ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu, mafaili yetu yanapandishwa. Ni amali gani ambayo unafanya ili siku ya kupandishwa faili lako uwe unatenda amali njema? Wewe mwenyewe jikague, na mwezi unaelekea kuisha, tuko katika nisfi Shaaban, nusu tumeshaimaliza, sasa tunaiendea nusu nyingine ya pili, ili Mwenyezi Mungu akatukopesha uhai tudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amali gani unafanya? Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam amali yake ndio ilikuwa hii ya kufunga, na akasema mimi ninapenda yenyuliwe amali zangu ile hali mimi nimefunga. Wewe unafanyaje? Unatekeleza swala tano, unatekeleza swala za sunna, unatekeleza saumu hizi za sunna, unawaangalia wenye mahitajio, maskini, wajane, mafukara, ndio amali hizo. Unazungumza maneno mazuri na wenzako, ndio amali. Unasoma Qur'an, unamswalia Mtume, unafanya iradi mbalimbali ili uende kule kwenye sifa ya ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Tujikague, tukae ili tujue kwamba kwanza tunapita hapa. Aina almuluk, wako wapi wafalme? Aina ruasa, wako wapi maraisi? Wako wapi? Aina alwuzara, aina abuna, wako wapi baba zetu? Mama zetu wako wapi? Hawapo. Watu tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye maisha yenye mwanzo ambayo hayana mwisho. Lazima tupate andao, tupate andao.
Na andao shekhe halipatikani kaburini wala siku ya Kiyama, andao linapatikana katika mgongo huu wa ardhi. Fursa hii ambayo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kudiriki mwezi huu wa Shaaban ni fursa kubwa. Umeshawazika ambao wewe ulikuwa nao, bado darasa haijaingia tu katika kichwa, umebaki kwa ujanja wako. Hapana, ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bado siku yako haijafika, ajalun musamma. Sasa siku haijafika, lakini sema kama iko la asr, sema kama iko maghrib, sema kama iko isha. Unaposwali swali swala ya kuaga, usiseme Ijumaa nyingine nitaipata, usiseme kesho Jumamosi nitaipata. Hapana. Kwa hiyo tufanye amali kama kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amethibitishwa na Allah, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu ila akhiri al-aya. Amethibitishwa yeye Mtume, amefutiwa madhambi yake yote, lakini ilikuwa halali, anaswali swala za usiku, hali sana, anafunga mchana, wao ila akhirihi, khairati zote. Hii ni darsa kwetu kwamba kama kweli wewe ni ahbabu Rasulillah, kipenzi wa Mtume, muige mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama huwezi masiku mengi, basi hata hizi Jumatatu na Alhamisi zilizomo katika mwezi wa Shaaban uwahi basi, uwahi walau na wewe uingie katika lile daftari la wanaofanya twaa kwa kumuigiza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio kigezo chetu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Nani kiigizo chengine kizuri kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Na somo zina siri kubwa. Waulize madaktari watakueleza, na wanastaajabu kwa nini Mtume Muhammad ilikuwa anafunga sana. Kumbe alikuwa na siri kubwa ya kuweka sawa afya. Afya. Ulaji huu ndio maana hatuna afya njema. Mara vidonda vya tumbo, mara wao ila akhiri, ma UTI hayaishi, mara hivi na hivi, mpaka itafika ma UTB, kwa sababu maradhi mengi na vyakula tunakula ovyo ovyo. Lazima ubalance. Ukifunga Jumatatu na Alhamisi 13, 14, 15 mwaka mzima, ukihesabu ukaja Mwenyezi Mungu akakujalia ukaingia katika Ramadhani ukafunga, wallahi wabillahi, kwa siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoipata kwa Allah, utaona wewe afya yako iko vipi. Haya masukari, matyphoid, mahivi, kwa sababu vyakula tunaweka juu ya chakula, chakula juu ya chakula. Wataalamu wanasema maradhi yapo katika chakula, tiba ipo katika chakula. Piga maharage chapati 4, ukienda nyumbani uwekee ugali na maharage, ukikaa kidogo sijui lete chips yai, wao ila akhiri, unajaza. Mwisho tambihi, kama mtu alikuwa na deni mabwana la saumu ya Ramadhani, kwa sababu hata Qur'ani inasema na Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume aseme wama alaina illa albalaghul mubin, na sisi tunafikisha. Kama ulikuwa na deni ya funga ya Ramadhani iliyopita usipuuze. Wanaochuoni wanasema ikikukuta Ramadhani nyingine na hujalipa, ukilipa basi utalipa na kutoa fidia ya kibaba cha mchele, unapigwa penalty. Sasa penalty ya nini? Kama ulikuwa na deni siku tatu, maliza funga hizo, ili Ramadhani Mwenyezi Mungu akujalie uhai ikukute iko uko safi. Vile vile tambihi, kama tuna maradhi ya kugombana gombana, tuanze kufanya sulhu hivi sasa, watu tukae vizuri. Mwezi unaokuja Mwenyezi Mungu akitujalia tuingie tuko na nyoyo zetu safi. Kumuita sahiba yako, kumuita ndugu yako, kumuita nani, kumuita nani, mliogombana mkafanya sulhu. Mwenyezi Mungu anasema sulhu khair, sulhu ni bora. Sio kila siku mnachuniana tu kama lugha za sasa, huwezi kufaulu. Itukute Ramadhani tuko barabara, tuko safi. Hizi ni tambii tunazoeleza kwa sababu Mwenyezi Mungu atukopesha uhai, tunaingia katika mwezi wa kusafishwa makosa yetu. Sasa usisafishwe wakati hujajisafisha.
Kama kuna magombano na mwanao, kuna magombano na mke wako, kuna magombano na sahiba yako, kuna magombano na ndugu yako, wekeni baraza muyamalize. Hakuna kisichokwisha chini ya jua, kama Waswahili wanavyosema. Hakuna. Ni wewe tu moyo wako kuweka, kuubwaga pale, sema ndugu yangu yameisha. Mnakumbatiana, mnaomba dua, kwisha. Sio kwa ajili ya Ramadhani tu, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio kila siku minono minono tu, yule atalijua, tutakutana huko huko wapi? Wapi tutakutana naye? Na Allah anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Wewe unasema huko huko tutakutana wapi? Pakumaliza ni hapa. Yaishe. Wazee, kama kuna watoto bado wanakuchunieni hivi na hivi, hapana. Watoto tunajua watoto wa sasa. Fanya jitihada, waite watoto wako. Vipi watoto wangu? Mbona hivyo? Yaani amkia hata sasa hivi simu zipo, lakini mwanangu je, kwani kuna tatizo gani? Hebu niambie mimi babako. Baba unajua kuna kipindi fulani wewe, basi haya yamekwisha mwanangu. Watoto, wazazi wenu kuwaendea mkaomba radhi. Kwa sababu hapo ukija hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kama wazazi wako wamekasirika, haupati hata harufu ya pepo, sio pepo yenyewe. Ile harufu aqul walidaini haingii peponi. Haingii peponi. Yule mwenye kuasi wazazi wawili hata akiswali na sijida ikawa kama chapati, hamna chochote. Hamna chochote. Watoto lazima tupige magoti kwa wazazi wetu. Mama, mboni wiki mzima uso wako hauna raha vipi? Hapana mwanangu, mambo tu. Hujanikasirika mamangu? Hapana. Baba, hivi ndio inavyotakikana. Ndivyo inavyotakikana. Na mtu anakuthamini sana kama umeacha simu kupiga ukaenda nyumbani kwake, mama, yeye nimekuja kukusalimia. Ukakaa miguuni kwake akakushikashika, akakubariki, akafanya nini? Nenda mwanangu. Baraka nyingi tunazikosa kwa sababu ndio hayo tena mambo. Tuko bize, tuko bize, tuko bize, tuko bize. Hapana. Sasa Ramadhani inakuja, tuweke mambo sawa katika jamii. Kama kuna jirani yako hamkai vyema, hata kama ni Mkristo, kama hamkai vyema, nenda kamwombe radhi. Bwana, ule mchongomo siku yetu tuligombana, yaishe bwana, hii ni ardhi tu itatubana hii, basi haya. Nikupe ni siri ya wazee waliopita nyuma huko ambao ni wacha Mungu. Miezi kama hii hata kodi walikuwa wanaacha kuchukua kodi. Ndivyo sivyo? Miezi kama hii. Wazee wacha Mungu, nyinyi mnasema hawajasoma wazee, nyinyi hamjasoma. Wazee walisoma kweli. Miezi kama hii imekuja Ramadhani anakuita, bwana wewe, hiyo mwezi unaokuja usitoe chochote. Leo sasa, subhanallah. Leo. Na kodi zinatisha. Na watoto wetu hawa ukimweleza mwalimu bwana mzee akija hapa baba hayupo, anasema baba hayupo lakini yuko ndani. Mpaka wakati mwingine maimamu hapa ukiona tunasema bwana swalisha, sio habari ndogo. Kodi. La. Sije ukaanza na amta alayhim kabla alhamdu hapo. Unafikiria Abu Talib tangulia. Sheikh Ali Kalamu tangulia. Maka unafikiria mambo mengi. Sasa wakati kama huu, lakini wazee kama nyinyi mtafanya, alhamdulillah. Wazee walifanya hayo. Tunashuhudia sisi wenyewe, tumewapata wazee kama 10 5 wametueleza mwezi wa Shaabani ukiingia huwa tunafanya msamaha. Mwezi mmoja huu basi ukipata mwanangu nunulia watoto Idi, kufanya hivi, furahi, wala sio na wasiwasi. Mpangaji anakaa vizuri, raha. Hizo zama tunazosema hizo ni jamvi linatandikwa hapa mpaka kule kwa Mzee Umar, futari zinamwagwa. Sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Sasa hivi nani akukaribishe wewe futari? Futari utakuwa futari wewe. Sijui iletwe msikitini. Ikiletwa msikitini alhamdulillah.
Na ndio maana wale wanaeleta wale tunawaombea Mungu sana, kwa sababu hatujakula futari pamoja. Mwaka unakwisha, Ramadhani inakwisha, hatujakula futari pamoja. Sasa wale mabwana wakubwa wanasema bwana, msikiti wa Baba Lela siku kadhaa tunaleta futari, na futari yake wanatujulia, wanatuletea biriani. Ndio unasahau muhogo, alhamdulillah. Ndio mnakula pale alhamdulillah, ala alkhasri basi yara. Lakini ile zamani ilikuwa sio barazani unatandika mikeka ile, uwanjani. Mtu afunge asifunge, pita, kaa kaa hapa. Wazee bwana, Mwenyezi Mungu awarehemu, waingie peponi wazee wote inshallah. Wazee walifanya habari kubwa, sisi hatuwezi, lakini Mwenyezi Mungu tukimuomba tutaweza inshallah. Tusemeni inshallah. No, mbona ndogo inshallah, ni vipi tena? Ha? Aha, sawa. Hapo kidogo afadhali. Kwa hiyo ombi langu ndio hilo, na kuombeni sana tufanye amali swaleh mwezi huu, ili Mwenyezi Mungu akitukopesha uhai tuingie katika mwezi wa Ramadhani, ili hali nafsi zetu tayari tumezitakasa, tumefanya amali njema, tumemfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeshikamana katika dini yetu, tuko watu pamoja, kwa sababu tukifanya hivi Ramadhani tutazidi kupendana zaidi, tutapendana zaidi. Lakini fanya sasa istidadi ya kusoma sana Qur'an, ili kiingia Ramadhani, mwezi ulioshusha Qur'an, ukikuta wewe tayari tena huwezi kusinzia ukishika msahafu. Anza mazoezi sasa hivi ya kusoma Qur'an, kwa sababu huo ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa. Sasa tuanze sasa hivi kukunguta mavumbi misahafu yetu, ili tuweze kuingia katika mwezi wa Ramadhani kwa kuisoma Qur'an. Wanawachuoni wanasema, waliopita wanasema mwezi mtu alikuwa anahitimisha mara 60, anahitimisha mara 30, anahitimisha mara 20, mara 10 kwa halumajara. Khitma, ukisikia kuhitimisha maana anaanza alhamdu mpaka qul a'udhu birabbin nas, kwa maana Bakara yote anakwenda siku moja mtu anasoma msahafu mzima. Subhanallah. Lakini sasa hivi ndio hivyo tena, mambo yako mengi na hivi, basi tujalie hivyo hivyo. Ukipata aya 10, aya 20, aya juzu moja, ukisinzia ukiwa unasinzia weka basi, fanya nyiradi nyingine, lakini umesoma Qur'an. Isipite Ramadhani hujasoma hata juzu moja, kataa. Lakini mazoezi yaanze mwezi huu wa Shaaban. Mwenyezi Mungu tunakuomba utujalie kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunakuomba ya Rabbi utusamehe madhambi yetu. Tunakuomba ya Rabbi uzitengeze nyoyo zetu. Tunakuomba ya Rabbi tupendane katika dini yetu. Tunakuomba ya Rabbi uwarahamu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na uwaingize katika janna, na sisi pia tufe na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku adhim, siku tukufu, kila mmoja na maisha. Ukithirishe sana kutoa sadaka. Kama unacho usikubali kutoka bila kutoa sadaka pale. Sadaka ni moja ya kupandisha hayo maombi yako inshallah. Tuzungumze na Allah ili tuweze kuomba dua kwa